Ejama do Harmonize kwenye penzi jipya tena na mtoto mdogo mbichi mrembo pia kutokea Bongo Tanzania, wengi tunamuita Abigaili. Nitakujuza pia undani wa hii story, binti ambaye Ukristo ulikuwa mwingi siku za hivi karibuni ambazo zimepita hapa nyuma, lakini sasa hivi naona dunia kama ameielewa vizuri na anaenda nayo sawa tu. Juzi pia niliona alitujuza kwamba kwa sababu Asake yuko mbali na amekuwa ni mama ambaye yeye anamwaminia, akasema basi nichagulieni tu msanii mwingine hapa Bongo Tanzania ambaye mimi naye tunaweza tukaa kwenye mahusiano. Ni binti ambaye pia anatajwa kwamba eti hajawahi kabisa kuingiliwa na mtoto wa kiume since amekuja hapa duniani. Jama jama bana Harmonize, hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. So kwa Kiswahili tunaweza tukaita kwamba kiboko ya Masanja Kajala ndio hii hapa sasa hivi bana. Pia ukipita kwenye mitandao ya kijamii kuna binti anaitwa Sophie. Huyu alikuwa vixen kwenye ngoma ya Harmonize inaitwa Ameroa. Aliupiga mwingi sana mle ndani, ambaye mwanzo pia alikuwa anatajwa kwamba ndio moja kati ya zile sababu kubwa ambazo zilipelekea Harmonize pamoja na Kajala Masanja kuvunja penzi lao. Amekuwa kijinadi sana kwamba yeye ni mrembo kuliko Kajala, eti Kajala amezeeka, age imeenda, lakini yeye bado ni kigoli kabisa hata ukimtazama bwana da noma sana. Sasa Harmonize pia kuonyesha kwamba mmekuwa mkizungumza sana kuhusiana na uzee na nini, naona anataka kukoleza vitu kutoka kwa mrembo ambaye kiukweli hatukutegemea kama anaweza kuingia kwenye mapenzi pamoja na Harmonize. Unajua binti ashatangaza yani kwamba ndo kwanza yeye bado kabisa hizi mambo yani ujana ujana na nini da mambo ni mazito haya bwana. I say, na Harmonize pia ametujuza kupitia ukurasa wake Instagram ambapo ameandika rasmi kwamba nataka ufike hatua fulani kabla sijakuita kuwa mke wangu. Yani najua ni hatua fulani hivi za kimuziki na nini, kwa sababu ni moja kati ya kina dada ambao bana, Abigail Chams ni moja kati ya wasanii ambao wana vision kubwa sana kwenye muziki wao na wanaimba poa sana. Kwa wewe ambaye utakuwa humjui, huyu ni mrembo ambaye amepiga chorus ama alipiga kiitikio kwenye ngoma ya Harmonize inaitwa Inatosha. Mle ndani unasikia kuna vitu akinipenda Mungu inatosha na nini na nini. So ile toto ile Harmonize bana ndio jamaa ambaye tunajuzu kwamba huenda akaimiliki siku za hivi karibuni. Naona wamehamia sasa hivi kwenye hizi modomodo na nini kama Simba tu kwa Zuchu pale. So Chibu pia bwana Harmonize pia ameona ajishindie kidogo huyo mtoto. Moja kati ya jambo ambalo watu wengi pia wamelipenda, lakini ushauri ni mwingi. Jaribu kumwambia pia Abigail, jaribu kuwa makini na huyu Mnyamwezi, unajua hujai hizi mambo umetujuza. So mimi nawe tufahamu, lakini sifa nyingine ya Abigail bwana ni mtoto fulani hivi wa kishua ambaye ameitujuza kwamba yeye hajuagi kabisa kusonga ugali, alafu hajai kula ni ugali kwa sababu hapendi eti test ya ugali. Waswahili sijui kama mnanielewa pia mtaani huko inakuwaje kwaje upendi ugali Abigaili? Mara kama haijakaa poa hiyo, unatuchukuliaje sisi wanetu kutoka kitaa inakuwaje? Kutoka kwenye Insta story ya Harmonize ameandika ujumbe huo hapo uliobeba sifa za mwanamke mzuri ambaye anakaribia kuwa naye. Mambo ni moto huko unaambiwa. Bwana. Mambo ni moto huko. Lakini pia kuna kitu ambacho nimepata nafasi ya kukiona hapa, ningetamani kupita na huu ujumbe. Okay, sawa, hebu tufanye kama tumeupotezea, lakini next time utasikiliza vizuri kupitia hapa hapa Hot Chamber. Ni ujumbe kutoka kwa Abigail mwenyewe, mrembo ambaye anatajwa kwamba muda wowote inaweza ikawa tamu ya Makonde. Sasa nikipita nao leo nitakuwa kama nimetangulia sokoni hivi au nimetangulia stendi afu nauli nimeziacha nyumbani. Najua unajua pia kwamba Bongo ni ndogo kiasi gani, kwa hiyo hakuna siri tena. Sema atakapofanikiwa pia mtoto wa Kimakonde kufanya chochote na huyu mtoto, sisi tuko hapa kuwajuzeni. Yani unajua mpaka sasa hivi Abigail bwana alitujuza kwamba anaga mahusiano yoyote. Sasa Harmonize najua sasa hivi yupo kwenye hizi jitihada kuhakikisha pia huyo mtoto ambaye hawezagi kula ugali anamweka kibindoni, alafu kila kitu kinakaa sawa, kinakaa fresh kabisa. Embu niandikia chochote sasa hivi, naambia pia juu ya hiki Ambacho mtoto wa Kimakonde ametujuza kwamba oi cousin, mimi nafikiri hapa jamaa kajipatia dodo na itakuwa ina sound poa, au kama kapu Yanga pia unaweza ukaniambia. Lakini pia ushauri jamani, kwa mtoto mzuri mrembo beautiful baby mwenye ndoto zake nyingi baadaye asijepotea kwenye game yetu bana. Mapenzi nayo kikohozi, kama vile tu afanyavyo Mr. Kikohozi anaitwa Jeshi. Mimi nimeenjoy kinoma kukujuza hili jambo kutokea Makondeni, lakini pia kutoka kwa Harmon Nenga anaitwa Konde Boy, kwa sababu wewe umeenjoy pia kuitazama Hot Chamber sasa hivi. Nikujuze tu kwamba mwaka ndio kwanza kwa mwishoni. Shout out kibao pia kwa kweli ambao umekuwa na Hot Chamber since Januari mpaka Disemba hii hapa tunakwenda kulimaliza pamoja. Christmas imeendaje endaje? Naambie pia kupitia sehemu ya maoni hapo down. Kazeni wako niko hapa, niko fresh kabisa kukusikiliza kwa kile ambacho watakifanya kwa ajili yangu. Asa kumbe nini? Mimi na sign out bidii.